Habari na karibu mtazamaji wa Tugenda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea huko Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umeshinda tuzo ya usimamizi na uratibu wa hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi nchini wakati wa kilele cha Maonesho ya Saba ya Kitaifa ya Teknolojia ya Madini yaliyofanyika kwenye uwanja wa EPZ Bombambili mkoani Geita. Tuzo hiyo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kupokelewa na Mkurugenzi Mkuu wa NSSF Masha Mshomba wakati wa ufungaji wa maonesho hayo. Akizungumza baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo, Mshomba amesema utoaji wa huduma kidigitali imekuwa nyenzo muhimu katika kuhakikisha huduma za NSSF zinawafikia wanachama popote pale walipo, ikiwemo kufungua madai ya kuomba mafao mbalimbali. Pia amewataka waajiri waliopo katika sekta binafsi kuhakikisha wanasajili wafanyakazi wao na NSSF pamoja na kuwasilisha michango yao wakati kwa wakati, kwani hilo ni takwa la sheria na vilevile kuwezesha mfuko kuendelea kukua na kutoa huduma bora. Huyu hapa mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba akiweka bayana.
Tumekuwa tukitumia maonyesho haya kuelezea umma huduma ambazo tunatoa kupitia mifumo yetu ya TEHAMA, kwa sababu sasa lengo ni kuwafanya kwa kweli wanachama wetu pale inapowezekana wapate huduma hizo popote pale walipo. Na ndio maana sasa kwa kutumia mifumo mwajiri yeye anaweza kuingia katika lango la huduma la NSSF na akaweza kujihudumia mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kulipia michango yake, ikiwa ni pamoja na kupata risiti ya malipo aliyofanya, lakini kusajili wanachama walio chini yake. Yote haya anaweza kuyafanya kupitia mifumo. Na hali kadhalika kwa upande wa mwanachama anaweza kuingia katika mfumo wa lango la huduma sehemu ya mwanachama na akaweza kuona michango yake, akaona historia ya michango yake tangu alipoanza kuchangia, kuuliza maswali. Nizidi kusisitiza kwa waajiri wetu nchini kuendelea kuchangia katika mfuko, kwa sababu kwa kufanya hivyo basi wanatoa usumbufu kwa wale wanaoajiri kulipa mafao yao haraka inavyowezekana. Nizidi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sapoti kubwa ambayo amekuwa akitupa sisi wana NSSF. Ikumbuke kwamba katika miaka mitatu iliyopita mfuko umekuwa kwa kasi kubwa sana, lakini pamoja na sababu nyingine za kiutendaji, yote yamechangiwa pia na kuongezeka sana kwa waajiri hapa nchini, na hilo limepelekea kuongeza michango, lakini pia kuongeza makusanyo, na inaelezea jinsi ambavyo hilo pia limechangia katika kuongezeka sana kwa thamani ya mfuko. Ninavyoongea sasa, thamani ya mfuko ni zaidi ya shilingi trilioni ya Kitanzania 8.5, na hiyo imewezekana kwa kweli kwa kiasi kubwa kutokana na mchango wa Mheshimiwa Rais kama ambavyo nimeeleza, lakini pia kazi kubwa ambayo watumishi wenzangu wa NSSF wanafanya. Tumekuwa washindi wa kwanza katika kundi la hifadhi ya jamii na sekta ya bima. Na hiyo ni kazi kubwa, si rahisi. Naona hilo limewezekana kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeonyesha wana NSSF wote walioshiriki katika mashindano, na wapongezeni sana kwa niaba ya watumishi wote wa NSSF. Lakini pia katika kuratibu swala la sekta ya hifadhi ya jamii nalo pia tumekuwa recognized, tumepata zawadi, ni jambo kubwa la kujivunia. Na wapongezeni sana watumishi wote wa NSSF, na nitumie nafasi hii kutaka muendeleze kwa kweli kasi hiyo, ili basi siku zote NSSF iwe namba moja wakati unapozungumzia swala la hifadhi ya jamii hapa nchini. Lakini tunataka huduma hizi pia ziweze kutumika na wanachama wetu ambao tunawalenga katika mfumo wa uchangiaji wa sekta isiyo rasmi, na ambayo kwa kweli tumeuanza kwa kasi kubwa, na mimi nafurahi kwa jinsi ambavyo tumepata ushirikiano kutoka serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha kwamba tunawakava wananchi wengi katika sekta isiyo rasmi kadri ambavyo tunaweza, kwa sababu katika mikoa kwa mfano utakuta kuna vikundi mbalimbali ambavyo viko registered pale. Hata katika mawizara kuna mikakati walionayo, kwa mfano wenzetu wa Wizara ya Kilimo kupitia BBT kuna vijana wengi pale, na sisi tukishirikiana nao basi tunaweza kusajili wale na kuwaingiza katika informal sector. Lakini kama nilivyosema tutafanya hivyo tu endapo tutakuwa na mashirikiano mazuri na wizara pamoja na ofisi za mikoa. Kwa hiyo moja ya mikakati yetu katika kuongeza coverage ya informal sector pia ni kushirikiana sana na ofisi za mikoa na mawizara mbalimbali hapa nchini. Lakini pia niwasihi sana wanachama wetu na hasa walioko katika sekta isiyo rasmi pia wanapojiunga wasishie kujiunga tu, lakini wafuatilie uchangiaji wa michango yao, na pale wanapoona kuna dosari basi wasisite kuwasiliana na sisi ili basi tuwahudumie au tutatue changamoto ambazo walizonazo.
Tusisahau kusubscribe, kushare na kulike Tugenda TV kwa habari na matukio mbali mbali.